Hata nitaambia hii familia ya Betty. Huyu msichana wa Kanyari is so much ako a lot kwa social media, she is so much exposed. Ako katika ile age mbaya ya wasichana. Alafu tena mnaachilia Tash. Wewe mnasema ni handsome. Mnaweka jamaa kama huyo ambaye tuko na lot of question. Kwanza alikuwa wapi azalishe bibi Betty? Betty was 40 years. Hakuwa amefikisha menopause. Alafu tena mnamwachia mtoto msichana teenager. Na huyu mtoto mvena anakaa tu machua. Utasikia tu Tash hakuzaa na Betty. Ameenda amezaa. So familia Betty, take care, take care, take a lot of care. Kuna vitu mingi sana beyond hiyo mambo mnaona. Huyu ni msichana mdogo, so much exposed. Ako adolescence, ile stage ya adolescence. Naona tu venye anajizigisha hapa social media. Huyu ni mtu, my good friends, kama hakuzaa na Betty atazaa na huyu. So take care. Peni Kanyari. Kanyari hawezi zalisha mtoto wake. Lakini huyu hawana any blood related. Atakuja hapa aseme juu mamako wewe take care out of care.
So na unadhani kwa nini? Okay, leo Kanyari ameingia pale kwa matanga, watoto waja welcome Kanyari, watoto walikuwa wako kwa Tash na Kanyari ni biological father. Watoto hata wajasonga karibu na Kanyari. Ndugu yangu, unadhani kwa nini wewe kama Mkikuyu?
Yes. Watoto are very innocent. Hawajui venye wanafanya. These are children, we cannot judge. Mimi mahali na insist niko hapa kwa guidance. Hao watoto wa respect baba yao, wasione kama baba yao alikuwa mbaya. So kwa hiyo mambo ya sijui watoto walikuwa side ya Kanyari, watoto they might be, na si they might be, actually the kids are very innocent. Hawajui venye walifanya. Maybe hiyo ni kipindi tu ilikuwa imefanywa na familia, sijui ama Tash mwenyewe afanye hiyo ikuwe kipindi watu waone ako emotionally attached sana na watoto kushinda Kanyari. Lakini najua ni kipindi. Watoto can be manipulated. Tuone, yani tuone ile image. Lakini behind the scenes there is a lot of things to. So mimi I'm sticking to the family. Na kama Betty ako na brothers na ako na sisters. Tafadhali. Sisi hatutaki tuzusikie after 5 years ati kulienda kulienda. Tunajua siku hizi mambo ni mingi. Mambo inakuwa mingi tu kwa hizi manyumba zetu ama kwa hizi manyumba. Lakini wakati tunachipuka tunaona hii mambo inakuwa mbaya. So to the family of Betty Bayo, Betty Bayo, Betty Bayo. Here, sorry, rest in peace. Tutaki kusikia mambo. Lakini Tash, mimi stress. Na tena huyu mtu brown hivi. Hii ni Kikuyu wapi? Watu wanatuambia sijui ni Mkikuyu. Ni Kikuyu wapi?
Semekana pia wewe na wewe pia ni brown ndugu yangu.
Ah, mimi si brown kama Tash. Mimi si brown kama huyu jamaa. Huyu jamaa ni ya waria wapi? Unajua huyu jamaa kwanza in the first place mimi nakaa mimi namuogopa, nakaa wale watu wa Nigerians. Wale watu wa Nollywood.
By the way, umeonekana kwa video ukisema Tasha anakaa ni mtu anakaa mna Nigeria, ako na tabia za Nigeria.
Anakaa ako na uoga, ako na uoga.
Ulikuwa unamaanisha nini?
Na namaanisha hivi. Unajua sura ya mtu na personality ya mtu idanganyi. Huyu mtu ukimwangalia tu anakaa tu kuogofisha bwana. Anakaa wale wa Nigeria tu tunaona kwa no, unaitwa Hollywood ama ni Nollywood. Anakaa wale wa tunaona kwa Nollywood. So mimi wakati mimi unaachia mtu kama huyu watoto. Huyu ni mtu ana hata niacha kusema anaweza pika watoto lakini mimi simuoni.
Na so tukimalizia, labda Kanyari speech yake aliomba msamaha kwa Betty Bayo.
Yes. Yes.
What's your take on that?
Kanyari najua mtu mkizaa na mtu kuna ile body na ama boarding inakuanga tu ya inaingia tu. Kanyari hakufaa hata kuomba msamaha. Mimi sikuwa na kitu baya Kanyari alikuwa amefanya mambo hii wakati Betty alimwacha. Na hapo ndio naambia wamama wetu. Wakati mtu ako na shida ama wakati mwanaume ako na shida, stick to a man. Na hii mambo kidogo kidogo, mimi hata Kanyari hajaoa hadi saa hii. So meaning alikuwa anapenda Betty. So wamama wetu tafadhali.
Kwa hivyo unamaanisha Betty yako anampenda Kanyari?
Hakuwa anampenda kwa sababu angekuwa anampenda. Sisi tunaita mutumia na kutumilia maono. Hiyo ni kumaanisha mwanamke ni kuvumilia. Hata Biblia inasema mwanamke akuwe submissive na mtu wa kuvumilia mambo. Lakini tuliona Betty wakati Kanyari ilitokea saga, yeye alijitoa. So mimi si yule mtu wa kukuja kusifu mtu watu amekufa akaoleka kwa mwanaume mwingine.
Akoleka kwa mwanaume mwingine. Akoleka kwa mwanaume mwingine.
Na si kuoleka, hiyo ni raha tu. Alikuwa anakula raha na huyu mwanaume. Tu kama alikuwa ameolewa, wangezaa in the first place. Hii mambo ya kuchukua ruracio, ruracio ni ile dowry. Watu hatujaiona mwanamke. So Betty in quotes alikuwa na mambo mingi sana in quotes. Betty hakuwa mtu mzuri. To be honest, tusimsifu Jaiku amekufa, sio alikuwa mtu mzuri, sijui alikuwa sawa, alikuwa mzuri, alikuwa ametuimbia ngoma. Betty hakuwa mtu mzuri, anajua tradition zetu za Wakikuyu, hufai kupata ruracio kwa wanaume wawili, na walichukua in the first two Betty aliacha Kanyari in the time of need. Na ndio naambia wanawake, stick to your man. Msikuja kuia ibu ibu kidogo. So Kanyari anaibika, unaibisha bwanako, after tena unakimbilia Nigeria. It is very shameful. Familia ya Betty Bayo, what you are doing is not good. Na nyinyi mnajua tu. Kwanza niliwaambia kitu moja, mchunguze kama Betty alikuwa na life insurance. Na huyu jamaa anataka kukulia hiyo life insurance.
Kanyari.
This guy Tash. Huyu jamaa hakuzaa na msichana wenu. Kwa nini saa hii mruhusu aende na watoto wake? Another question ambayo inatusumbua sana. Wakati Betty alikuwa anatoka damu ama wakati walikuwa anasafirishwa kwenda hospitali, tulisikia akina Lois Kimu akielezea wakisema hiyo siku hata Tasha hakuwa, juu alikuja asubuhi. Kama angekuwa ama alikuwa, kwa nini hakupeleka Betty? In the first, tuko na maswali chungu mzima. Alikuwa wapi hiyo siku? Namba 2, jamaa tunasikia kuna familia nyingine ng'ambo. Ni mwanamke yupi ataenda kulelea Kanyari watoto? Familia ya Betty Bayo. Sober up. Najua mko na huzuni. Lakini hao watoto wanahitaji baba. Baba yao ni Kanyari.
Lakini watoto wanampenda Tash, ndugu yangu.
Huyu Tash alikuwa, huyo ni mtu wa kukula mamake. Na kama alikuwa anapenda msichana wenu, angemzalisha ndio mkuwe na kitu na board aende ashikilie watoto wao. Na kama mko na shida na Kanyari, wacha watoto wakae na familia ya Betty. Kanyari akuja aone hapo. Lakini msikubali huyu jamaa aende na huko na watoto. Alafu tena ati Kanyari akuwe naomba ruhusa kwa Tash akuje kuona watoto wake.
Mwanaume mwenzake.
Tumesikia Kanyari alikuwa anafunza watoto wake. Huyu jamaa alikuwa wapi? Huyu jamaa ni kukula tu Betty. Na mimi niko na swali chungu sana. Siku hizi watu wameharibika, my friend. Hata wanaume they take advantage of women. Mtu anaenda pale anachukua msichana kwa sababu ako na jina na ako na pesa. Unamtumia, wanatunga tu kidogo, anaenda. Na tunajua Betty ako na royalties za music. Sikiza bado itakuwa inamlipa. Huyu Betty kwanza anafaa chunguzwe katika bank accounts. Who is the next of kin? Na tumeona pia serikali imeanza kupea Ada William Samoei Ruto, imeanza kupea 10 million. Hizi pesa wacha Kanyari akue panga pangia watoto wake. Hao ndio walikuwa mezaa na Betty. The bonding ya mzazi, biological mother, father. Si huyu alikuwa ameoa, hakuwa ameoa watoto. Alikuwa ameoa mama yao. Na sasa hivi ameenda, hakuna any other relationship between the kid and the babies. Yeah. So mimi nauliza hii familia ya Betty. Katika mila zetu za Wakikuyu, mtoto tunajua ni mwenye alizalisha. Ama ni wenye wamezaa, Betty ndio wamezaa na Kanyari. Huyu jamaa is bypassing. Na akienda aoe, hao watoto hawatasaidiwa na huyu mama wa kambo, na maybe wataenda hata kuhuzunika. So waachilieni Kanyari, na kama mko comfortable venye tu nimewaambia, familia ya Betty kaina watoto, Kanyari asiwekewe kikwazo. Na sisi tuko hapa kutetea Kanyari. That is obvious. That is obvious. What is the relationship between the kids and Tash?
Lakini Kenyans wanasema watoto wapewe Tash.
Tash.
Kenyans wanasema social media online kila mahali.
Hiyo social media na mambo ya social media ni judgmental mzuri. Hiyo ni maoni ya watu. Na mimi nitauliza tu the same same audience mwenye mna advise Tash aende akalee watoto. Au especially wamama ndio wanaanza kuadvise hiyo mambo ya pusi. Niulize, ni mama mgani atakaa wakati watoto wake ama ataona watoto wake wakikufa walelewe na mwanaume mwingine na familia nyingine na akuwe comfortable hata akiwa amezikwa? So watu wacha kuwa hypocrisy. Najua hii saa hii you are more emotionally attached. Na mimi niulize kama kuna mwanamke ako hapo anafikiria watu walele kwa Tash, akuja aende akolewe na Tash alele watoto wazima. Mtoto ni mzazi. There is no relationship between Tash and the kids. Simple.
Unamaanisha wale wanawake wenye wako online wanasema Tash achukue watoto wakuja oleke kwa Tash ndio wale watoto wabaye.
Yes. Wakuja yes, wale watoto. Ni ngumu, my friend. Watoto wazima ni ngumu.
Yes.
Na kuna mwanamke atalea watoto kama hao. The first girl ako 14 years. The other boy is around 10 years. Nani atalea watoto hao? Mtaanza maisha aje? Alafu hiyo Tash anajifanya sasa anapenda watoto. Hiyo ni kamera. Behind the scene hatujui. Na huyu moja ku advise familia vibaya. Na mimi kwanza na advise our musician from the mountain, especially wa Kikuyu. Msobara. Muende vizuri.
Hata sasa kuna kesi ingine mbaya sana. The same same wanabisindikisha Betty. Mtu anaenda ananyang'anya bibi ya wenyewe, unatupa watoto. Naitwa Jane Muthoni. Na shame on you, Jane Muthoni. Wewe unaenda unaiba watoto bwana ya wenyewe, unatupa wanawake. This is the same group of people wenye wana advise Tash achukue watoto. My good friends, Tash anaweza kuwa hii jama ilikuwa yake tu, Betty aende. Kwa sababu hii niliuliza tu watu wengine, kansa ipi na tu kusikia ati mgonjwa alipost previous day. Jamaa anakufa, mtu bibi anakufa, alikuwa wapi in the first place? Hii kifo ya Betty iko na maswali chungu zima. Huyu jamaa alikuwa wapi? Hii jamaa inaweza kuwa huyu jamaa alienda, okay, mimi sitaki nistakiwe, lakini there is a lot of questions. Niko na a lot of questions. Huyu jamaa kwanza tulisikia alikuwa na bibi wengine wakakufa. So ako na familia zingine. Bado wanakuja kuingiza mambo ya familia ya Kanyari tena. Alafu tena tuache watoto. In the 2 years 3 hiyo kitu ifade. Hatujui watoto wameenda wapi. So familia Betty. So pala na muone maisha ya watoto. Wache mambo mingi.
So